Habari za jioni ndugu jamaa na marafiki, lakini mtu wangu wa nguvu, mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Of course hii ni Furaha TV, moja kati ya chombo ambacho kinakupa nafasi zaidi ya kuletea kila lililojiri kuhusiana na michezo kunako nchini Tanzania pamoja na duniani kote. Na leo moja kati ya machache ambayo tutajaribu kuiangazia pia ni kuhusiana na taarifa kutoka pale kwa mabingwa wa nchi, kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wamezindua rasmi leo app yao kwa maana ya Simba App. Tutajaribu kuangaza hapo, lakini kupata baadhi pia ya maoni kutoka kwa wachambuzi wana mtazamo gani katika hilo. Bila kusahau weekend hii tutajaribu kuangazia ligi kuu ya soka nchini Uingereza ambapo kutakuwa kuna big match kati ya Manchester City pamoja na Arsenal. Anaitwa Nteze ndio jina langu. Karibu sana. Wakati mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africa wa ujana wakizindua jezi mpya kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara 2021-22, hivi leo mabingwa wa nchi mara ya tatu mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba wao wameweza kuzindua rasmi app yao inayoitwa Simba App katika hoteli ya Hyatt Kilimanjaro jijini Dar es Salaam. Kamera ya Furaha TV iliweza kufika katika mkutano huo. Kaimu msemaji wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga alivyozindua rasmi app hiyo ya Simba App.
Baba wa Taifa alituambia Watanzania kwamba wakati wenzako wanatembea wewe unabidi ukimbie. Simba tumeamua kukimbia kwenda mbali zaidi na kuanzisha kitu ambacho hakijawahi kufanya klabu yoyote hapa Tanzania. Hii Simba App ndio sehemu ambako washabiki wa Simba wanapata taarifa za vikosi ambavyo vinacheza kwenye mechi kabla ya wakati, kabla mechi haijachezwa, taarifa zote za usajili, taarifa za kuhusiana na namna gani unapata jezi, namna gani unapata kila kitu.
Hivyo kaimu afisa habari wa klabu ya Simba amewaomba ikiwa mashabiki pamoja na wadau wa mpira kujiunga katika klabu hiyo kwa kutoa shilingi 2000 za Kitanzania kila mwezi, watakuwa wameichangia klabu yao pesa nyingi sana kwa mwaka. Lakini kama hiyo haitoshi, hapa tulipata baadhi ya wachambuzi wawili watatu wakizungumza namna nzuri ya kuweza kulipokea jambo hilo kama watu wa mpira kutoka Tanzania.
Ni jambo zuri kwa sababu inaonekana kama wanauza taarifa zao, na siku zote sasa hivi tunakubaliana kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni adimu sana kupata ni taarifa za vilabu hivi vikubwa, na wao wamegundua kwamba uadimu huo muhimu wao wakauza. Kwa hiyo wametumia kama sehemu ambayo wao pia wanataka kupata chanzo cha mapato kupitia taarifa za habari, kwa sababu hata wewe mwenyewe umekuwa ukihangaika kutafuta taarifa za Simba. Sasa namna ya kuzipata sasa hivi wameona wauze ili wapate kitu kupitia application. 2000 ni hela nyingi na itakuwa chanzo kizuri cha mapato kwa upande wao na itakuwa sehemu salama kwa wao pia kuepusha zile taarifa ambazo zinavuja vuja za uongo, kwa sababu tayari ukiwa unahitaji taarifa kamili utaenda kwenye application ya Simba.
Tunashukuru kwamba this time tumeweza baada ya kufumba macho kwamba twende sasa. Tumeweza. Ni changamoto tu kadhaa ambazo zinatokea especially kwenye mambo ya network, kwenye mambo ya technology. Ukichukua Android, ukichukua iOS, kuna changamoto mbalimbali ndo ambazo zilikuwa zinaleta ugumu, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumefanikiwa.
Lakini tukiendelea kubakia hapo hapo katika klabu ya Simba, wao wameweza kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji, mmoja wao akiwa ni kijana Said Hamis Ndemla ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wametolewa kwa mkopo katika klabu ya Mtibwa Sugar inayotoka kule Turiani mjini Morogoro. Ndemla akitajwa kama ni mchezaji mwandamizi miongoni mwa wachezaji wa Simba, ameitumikia Simba kwa muda mrefu, lakini ni miongoni mwa wachezaji waliopanda kutoka timu ya Simba B mpaka senior. Na sasa tunapaa na kwenda moja kwa moja katika medani za michezo za kimataifa. Weekend hii ligi kuu ya soka nchini Uingereza itapigwa big match kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal, mechi itakayopigwa kuanzia saa 8:30 mchana, huku Liverpool na Chelsea ikiwa ni saa 1:30 usiku. Huu ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Je, Man City wataweza kutoka dhidi ya Arsenal? Hili ni swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza, lakini mwisho wa siku nani atafanikiwa kuondoka na pointi tatu? Huku Liverpool watafanikiwa kufunga Chelsea katika uwanja wa Anfield? Hili ni swali ambalo majibu yake yote yatapatikana weekend hii. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa kutokea katika viwanja vya Hyatt Kilimanjaro hapa jijini Dar es Salaam, Posta unaweza ukaita hivyo. Ilikuwa ni siku nzuri, siku pekee kabisa ya kuona Simba wakitambulisha application yao mpya kabisa inayoitwa Simba App.
Imekuwa ni kitu kizuri sana kama jinsi ambavyo tunajua duniani kote, kuanzia nchini Uingereza, Spain, Italy, wao wameanza muda mrefu kuwa na app zao kwenye timu husika, lakini kwa Tanzania hii ndo Simba ama ndo timu ya kwanza inayoleta application ambayo watu wengi sana wameweza kuiona na kuizindua hapa leo. Kubwa zaidi ilikuwa ni kufahamisha tu namna gani ya kuweza kuwafahamisha mashabiki wao pamoja na wadau wote wa soka kutoka nchini Tanzania namna bora ya kupata taarifa zinazohusu klabu yao kuhusiana na wachezaji, kuhusiana na jezi, kuhusiana na pia Simba Day jinsi ambavyo itakuja, itakuwaje. Nafikiri humo unaweza ukalipia shilingi 2000 kwa mwezi ili kuweza kujipatia taarifa zaidi kutokea kwenye Simba App. Anaitwa Nteze ndio jina langu. Ilikuwa nikiripoti viwanja vya Posta kabisa kutokea hapa katika viwanja vya Hyatt jijini Dar es Salaam. Asante.